Bana, siku ya jana kulikuwa na video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha jamaa ambaye alikuwa amevaa boxer alafu alikuwa anagalagala kwenye matope huku akisema Hamida ameniacha, na watu wengi wakawa wameiposti sana. Sasa leo kumekuwa na stori nyingi ambazo zinahusiana na jamaa huyo, na kila mtu anakuwa akiandika kile ambacho anakiwaza, na watu wanajiuliza kwamba yule jamaa ameachwa na Hamida kisa ni nini, na Hamida alikuwa anampa nini huyo jamaa, na kwa nini amwache? So kila mtu amekuwa akizungumzia, na story kubwa ambayo imekuwa ikitrendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huyo msichana ambaye anafahamika kama Hamida, na wapo ambao wanaamini kwamba Hamida bwana atakuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye ana shepu na alikuwa anampa vitu vizuri vizuri, vitu vya kimahaba zaidi, vitu ambavyo vilikuwa vinamteka jamaa huyo. Kitendo cha kwamba ameachwa na Hamida, ila haamini kabisa, anajua kabisa kwamba ameachwa na mpenzi wake ambaye, ama ameachwa na mtu ambaye alikuwa anamkubali, na kama alikuwa anapewa kitu basi anawaza ni nani ambaye atakuwa akimtimizia kitu hiko. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia hivyo, lakini maswali yamekuwa ni mengi, yani kwamba Hamida ni mtu gani, Hamida anafanana vipi, Hamida alikuwa anamfanya nini huyo jamaa aliyemfikia hatua kwamba mtoto wa kiume anagalagala chini huku akilia akisema kwamba Hamida amemwacha. So kila mtu amekuwa akidefine tofauti tofauti. Kuna wapo ambao wanasema jamaa atakuwa alilogwa na Hamida na mapenzi yake na hivyo ameachwa, basi ile dawa inafanya kazi. Na wapo ambao wanaamini kabisa kwamba itakuwa Hamida bana alikuwa ameishi naye kwa muda mrefu na amemzoea, na ukiangalia kwamba labda alimpenda 100% kabisa, yale mapenzi ya dhati, na ameachwa, basi atakuwa akimkumbuka sana, aamini kabisa kwa kile ambacho amefanyiwa, na hivyo inafanya kwamba kijana huyo aweze kufikia hatua hiyo ya kugalagala chini na vitu kama hivyo. Lakini mwaka 2020 nadhani kwamba watu wengi wamekuwa wakiumizwa sana na mahusiano, sababu tumeona kina Stamina wamekuwa wakilalamika sana, Mabesi pia akiwa amelalamika pia kuhusiana na mke wake. So watu wengi wanaamini kabisa kwamba labda huu mwaka bwana ni mwaka fulani hivi ambao utakuwa ni mbaya kwa upande wa mahusiano, kwa sababu inafikia hatua kwamba wanaume wanakuwa wakizungumzia vitu vya ndani kabisa wakiwa wanalalamika na vitu kama hivyo. Na ukiangalia hiyo video ambayo imekuwa ikitrendi, huyu jamaa akiwa amevaa boxer alafu anagalagala kwenye tope, ni kuonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa anamkubali huyo mwanamke ambaye anafahamika kama Hamida, ambaye sasa hivi kila mtu amekuwa akimzungumzia kwamba Hamida, hebu tupe ufundi ambao ulikuwa ukiutumia kwa huyu jamaa kwamba ulikuwa unampa nini kiasi ambacho umemwacha alafu bado jamaa anakung'ang'ania, jamaa bado anagalagala, na inaweza kuwa akachukua hatua mbaya kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba alikuwa amempenda sana huyo Hamida ambaye amemwacha, ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na haijafahamika chanzo ni nini cha jamaa huyo kuachwa, na haijafahamika kwamba Hamida ni mtu gani, yani ni ana muonekano gani, sababu watu wengi wamekuwa wakiwaza kwamba labda Hamida ni mzuri sana, ama Hamida bwana ana shepu kubwa ambayo jamaa alikuwa anaipenda, so anawaza atapata wapi mwanamke mzuri kama huyo. Na watu wengi wakiwa wanajaribu kuwaza huku na huku kwamba Hamida hivi, hebu basi hata jitokeze kwa watu tukuone kwamba labda jamaa kitu gani ambacho amekipenda kwako. So kila mtu sasa hivi amekuwa akimzungumzia Hamida kwa jinsi ambavyo jamaa huyu amekuwa akimlilia kwamba Hamida bwana umeniacha. Sasa watu wanajiuliza kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamida amekuwa akimfanya nini huyu jamaa, mbona amekuwa akilalamika sana, imefikia hatua kwamba mwanaume ameweza kulala chini, kugalagala huku na huku, kwa wakati tunajua kabisa kwamba mwanaume ndo mtu ambaye anakuwa akivumilia vitu vingi, lakini imefika hatua kwamba huyu jamaa amegalagala, unajua kabisa kwamba ni kiasi gani ambacho jamaa huyu alikuwa amemkubali huyo msichana ambaye anafahamika kama Hamida, msichana ambaye hadi sasa hivi amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, masaa mbalimbali amekuwa akimzungumzia, lakini watu wengi wakiwa wanaposti vitu mbalimbali. Wapo ambao wanasema kwamba mwanamke huyo basi alikuwa labda kungwi kweli kweli, kiasi ambacho jamaa anafikiria kwamba wanawake ni wengi, lakini kumpata kama Hamida basi ni ngumu. Lakini watu wengi wamejaribu kushauri kuhusiana na hiyo video kusema kwamba basi katika mapenzi sasa hivi tusiwe na hivyo vitu kwamba mtu unampenda ile 100% kabisa, kwa sababu ipo siku atakuacha alafu utafikia hatua hii ambayo huyu jamaa amefikia, sababu hii hatua ni mbaya kabisa, sababu unaweza kujiua kabisa, kwa sababu umempenda mtu alafu amekuacha wakati ambao ukuwaza kabisa. So kila mtu amekuwa akizungumzia, yani Story kubwa ambayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ukiingia, kwa mfano Instagram, Twitter na mitandao mingine, basi lazima utaambiwa bwana Hamida, bwana Hamida hivi, bwana Hamida hivi. So kila mtu anajiuliza, hata mimi najiuliza kwamba huyu Hamida anafanana vipi ama kitu gani ambacho anacho cha special kabisa ambacho jamaa huyu alikuwa kikubali, ambacho kimemfanya afikie hatua ya kumlilia Hamida kwamba Hamida amemwacha na vitu vingi tu. So hatufahamu vitu vingi ambavyo vimezidi kutrendi kuhusiana na huyo Hamida, kwamba ni mke wake wa ndoa ama alikuwa tu mchumba wake ama alikuwa ni nani kwake. Kwa kila mtu anajiuliza kwa namna yake kwamba Hamida ni nani kwa huyo jamaa, alikuwa ni mke wake ama alikuwa tuseme mchepuko ama alikuwa ni mchumba wake tu, kwamba ile demu wake wanakutana siku moja moja, kila mtu anaishi kwake, ama alikuwa anaishi wote. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo walikuwa na ukaribu watu hao wawili kati ya Hamida na huyu jamaa, kwa sababu jamaa yeye amesema tu kwamba Hamida amemwacha, haijafahamika chanzo cha kumwacha, kwamba labda amekosana kwa sababu fulani ikapelekea Hamida akamwacha huyu jamaa, ama jamaa kitu gani ambacho ameweza kukimisi ama kukiwaza kwamba atapata wapi kwa Hamida. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi, kila mtu anauliza na kila mtu amekuwa akitumia jina la Hamida kama ni mwanamke fulani hivi ambaye ana vitu special special, yani ni mzuri, ana tabia mzuri, labda ana shepu, labda ana sura mzuri. Yani kila mtu amekuwa akizungumzia swala hilo kinamna tofauti kwamba Hamida ni mtu gani, Hamida ana nini cha special kinachopelekea jamaa huyo mwanaume mzima kabisa akamlilia kwamba Hamida bwana amemwacha. So imekuwa ni big story sasa hivi kuhusiana na Hamida, kila mtu anamzungumzia Hamida. Nadhani hata wewe nadhani hapo ukisikia jina la Hamida kuna kitu fulani hivi kinakujia kwenye akili yako kwamba Hamida ni ana kitu gani, na watu wengi wamesema kwamba basi akipatikana huyo Hamida muulizeni basi na atatoa majibu kuhusiana na issue hiyo. Lakini pia watu wanaamini kabisa kwamba Hamida akipatikana wanaume basi tutaisha kabisa, kwa sababu atatoa hiyo mbinu ambayo alikuwa akiitumia kwa huyo mshikaji ambaye kana akimlilia kwamba Hamida amemwacha. Kwa hiyo akipatikana huyo Hamida basi atatoa hiyo siri ambayo alikuwa anamfanyia jamaa huyo, siri ambayo watu wengi wanatamani kuijua kwamba Hamida alikuwa na nini, au ndo hivyo kwamba kama alikuwa mke wake basi alikuwa akimchemshia maji ya baridi, maji ya moto, akamuogesha vizuri, akamkandakanda, akamfanyia massage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anawaza kwamba kwa maisha sasa hivi atampata wapi mwanamke huyo kama mwanamke huyo ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati, mwanamke ambaye alikuwa anampenda kweli kweli. So kila mtu amekuwa akizungumzia swala hilo kwamba Hamida ni mtu wa namna gani. So kwa upande wako pia niachie comment uniambie kwamba wewe unahisi kwamba Hamida ni mtu wa namna gani, ama ana nini cha special kabisa ambacho kimemfanya jamaa aweze kumlilia. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.